Unajivunia?
Okay, sawa. Najivunia ni kwa sababu mi ndo mwanzilishi wa mziki wa kuimba Tanzania. Mi ndo nimeanzisha mziki, kwa hiyo najivunia hivyo kupata wale wafuasi ambao wameufanya mziki wangu umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hilo najivunia, najiona wafahari sana.
Okay, sawa.
Yes.
Nikimsoma Alikiba, Diamond, Harmonize, hii ni A-list wasanii hata kina Marioo wanasema Brother Dully alini inspire. Kila msanii mkubwa ambaye sasa tunamsikiliza Dully alini inspire. Unafikiri kwa nini wanaendelea kukupa heshima yako ile ile kwamba umewa inspire? Pengine haukuwa na ukaribu nao wakati fulani, lakini umewa inspire kwa namna yote ama namna ile. Unajisikiaje bado still wanaendelea kukuzungumzia na kukushukuru kwa kuwa inspire?
Hii ni funzo pia, kwa sababu unapokuwa mkubwa jaribu kuishi vizuri na vijana, ili vijana wakikua nao wakiwa mkubwa zaidi yako waweze kukupa heshima. Wasikupe, mimi sihitaji pesa, lakini heshima inayopewa pia inanifariji, inanipa nani. Kwa hiyo hilo kwangu ni kubwa, ni kama tuzo.
Okay, sawa.
Yes.
Nakumbuka Marioo alifanya interview na Millard. Mimi sikujua kama ulimuona mwanzoni kabisa Marioo kabla sasa tujamsikia katika masikio yetu. Akasema Brother Dully alitaka kunisaidia, sema tuko na mambo hayakwenda sawa, ni masuala ya kumshutia video. Marioo amepita katika mikono yako. Sasa hivi amekuwa ni tishio sana. Wasanii wengi sana. Tumzungumzie kuhusu Marioo. Unajivunia kumsuka kijana ambaye mwenye makali mengi sana ambaye anatabiriwa makubwa katika blog kubwa kubwa kama Nigeria's?
Najivunia, yani unaniuliza vitu ambavyo ni ukweli, najivunia. Na si kama ilikuwa ni video, nilimpatia Marioo pesa ya video.
Okay.
Kwa hiyo najivunia ukubwa wake, na sio yeye, vijana wengi wametoka kwangu, Nandy.
No.
Yes, kwa hiyo najivunia nikimwona Alikiba, najivunia nikimwona Diamond, najivunia nikimwona Konde, najivunia mimi kuona vijana wote wakifanya, hata wengine hata kama hawajatoka kwangu. Mimi najivunia kuona vijana wanafika mbali. Najivunia kumuona Jay Melody sasa hivi wimbo wake umefika international. Kwa hiyo mimi najivunia kiukweli, yani najivunia sana kwa sababu nafurahia kuona ule mziki nimeuanzisha vijana unaofikisha mbali. Kama mimi nimeshindwa kufikisha, vijana wameufikisha, lazima nijivunie. Yes.
Brother Dully, wakati ule una hit wakati ule mpaka sasa tunafanya vizuri mpaka hivi sasa. Hakukuwa na social media hizi, tunazungumzia Instagram manini, lakini ulikuwa una hit. Siku hizi social media inawabeba vijana wengine ambao wanaimba. Kwako ili msanii awe mkali kabisa, useme huyu ni artist mkali, unamwangalia vitu gani vitatu ambao unasema huyu ni msanii mkali, hata kama social media zipo nowadays, angefanya vizuri wakati wetu sisi?
Kwa sasa hivi, yani kama wote wangefanya vizuri, tena wao wangefanya vizuri sana kwa sababu wao wanaimba na kutunga wenyewe, yani wanatunga melody nzuri, wangefanya vizuri zaidi wengi. Sababu kipindi hicho tulikuwa wachache. Nilipoanzisha mimi muziki wakaja watu wachache sana kunifuata mimi. Kwa hiyo tulikuwa wachache sana, lakini baadaye ile wafuasi wakawa wengi na muziki umekuja kuwa mkubwa sasa hivi kila sehemu wanaimba Bongo Flava. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa ni zaidi. Kwa hiyo zamani ulikuwa unahitaji tu uimbaji mzuri, unajua tu kuimba unaweza kufika mbali, lakini sasa hivi unahitaji kuna package kubwa sana yani ya kukufanya wewe ufike.
Mahala fulani. Kuna mtu aliniambia kutaka kugombana na Dully, jaribu kumchonganisha na watu zake au wadogo zake ambao makocha atakosana naye Dully kabisa. Hataki kushindanishwa, hataki kuchonganishwa na vijana kwa sababu wote ni kama wadogo zake, alafu atamani mabefu kuendelea katika muziki wa Bongo Flava. Is it true story ambayo nilikuwa nimesikia?
Ni kweli sipendi ile kunigombanisha. Yaani sipendi kunigombanisha. Kwa sababu unaponifananisha mimi na msanii wangu ambaye ametoka kwenye mikono yangu na kunilinganisha naye, huko ni kunigombanisha naye. Huko ni sawa sawa baba aliyejenga nyumba labda Kigogo, akamlea mtoto wake au watoto wake akawalea pale Kigogo. Watoto wamekuwa wamepata maendeleo, wameenda kujenga Masaki na Mamikocheni huko Mbweni, Bunju, wapi. Alafu leo hii unamfananisha yule baba ambaye amelea kwenye ile nyumba ile ile ya Kigogo watoto walipokulia pale, unataka kulinganisha baba na wale watoto ambao wamekuwa nani, bado utakosea. Yes.
Oh, nice. Kuna deni, sijui kama unalisabia kama deni.
Bana, ile Zuchu kufanya ile collaboration, yani kufanya kama remix fulani, watu wakaja juu. Brother Dully tunataka remix ya hii kitu. Brother Dully tunataka ngoma wewe na Zuchu. Eh bana, ili deni nafikiri unaliona.
Kufanya kazi na Zuchu mimi ni kitu cha kawaida au cha mara moja, kwa sababu Wasafi mimi ni familia yangu. Kwa hiyo Zuchu yupo ndani ya familia yangu. Kwa hiyo mimi kutaka kufanya naye kazi, naweza kufanya naye kazi muda wote tu.
Na ile collaboration watu wanatamani kuona remix au ngoma yote na Dai baada ya kile kionjo. Inakuwaje kuwaje watu wanataka mpaka EP yako wanaitaka tena, watu wanataka EP, wanataka album, unajua. Dully azeki kimziki.
Wasijali kwa sababu ngoma nishafanya na Diamond. Kwa hiyo yeah, ipo tayari.
Ipo ambayo inakuja.
Kwa hiyo wasubiri ngoma inakuja.
Na Alikiba je?
Na Alikiba nitafanya naye, nitafanya mimi, wale ni familia yangu. Ndio hayo nimekwambia kwamba una uchonganishi wa fulani je, fulani mbona unamuonea fulani?
Yaani wanauliza wengine na Alikiba je?
Mbona hivi? Huo ni uchonganishi sasa. Mimi wote wadogo zangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi wale wote wadogo zangu, mimi sina upande. Sina upande, sipo kwa Alikiba wala sipo kwa Diamond, sipo kwa Konde wala sipo kwa Marioo wala sipo kwa yoyote. Wale wote.